بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia Uislamu na akatupa hidayah. Afaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darsa letu katika Qisasul Anbiya alayhi salatu wassalam, historia za mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa katika kisa cha Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Tulifikia ikiwa Nabii Musa pamoja na Nabii Harun alayhi salam, da'wa yao walifikisha Firaun na wafazi wake. Baada ya Firaun na wafazi wake kukanusha na kukataa kumfata mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi dakika ya mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa wahi Nabii Musa alayhi salam. Fi surati Shu'ara Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika aya ya 52, wa auhayna ila Musa an asri bi'ibadi innakum muttaba'un fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula'i lashirdimatun qalilun wa innahum lana laghaitun wa inna lajami'un hadirun fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Katika hizo ayati zote inaeleza ya kwamba tamati na misho wa Firaun na wafazi wake. Sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwezi kuadhibu binadamu mpaka tuwatumie mtume, mpaka tutoe mtume na tuwatumie ujumbe, ujumbe wetu mpaka iwafikie. Lakini wakikataa kuchukua na kuitikia, ndio adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuja. Wa auhaina ila Musa, tumewafunulia au tukawapa wahi Nabii Musa, akatumiwa Malakul Jibril alayhi salam. Kando na Nabii Musa alikuwa kalimullah, akizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala direct, lakini pia akapewa wahi, rasulul wahi, ile rasul ambaye anapeleka wahi kwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Musa ni moja katika wale mtume watano wa ulul azmi minar rusul, ulul azmi minar rusul, wale mtume wa vigogo watano wa kichwa ya mtume wote ndio wako ndani yao. Wa auhaina ila Musa an asri biibadi, tukampa wahi an asri biibadi, yani ondosha waja wangu katika usiku, yani elekeza awatembeze waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. An asri biibadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana wa Israeli, wafazi wa Nabii Musa na wale walikuwa waumini kabla ya Nabii Musa ambaye aliwawacha wakiwa katika Uislamu na tauhid, Nabii Yusuf alayhi salam. An asri biibadi innakum muttabaun, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaita waja wake, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, innakum muttabaun, hakika nyinyi mnafatwa. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, sasa wakagura usiku wakaelekea kwa bahari, kisha hawakuenda kwa upande ya shimal wala upande ya kushoto au kulia, pale wakaelekea kwa bahari. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, Firaun akawatuma katika watu kuwaleta pamoja katika madain, jamu Madina au jamu Madian, jamu Madina, madain, katika kijiji ile ambaye alikuwa anatawala ndio Firaun. Wote akawatuma majeshi lake watu yake wasanye na walete pamoja, yani wa mtu mmoja asibaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumaliza kufanya jambo, kila anataka ndio inakuwa. Wama tashauna illa an yasha Allah, yani kila ambaye nyinyi mnataka haiwezi kuwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aitake na ikuwe katika mashia yake.
Firaun akatuma watu wasanywe waletwe pamoja, wale ambao wanaishi katika vijijini au kila Madina ndio iletwe. Inna haulai la shirdimatun qalilun. Baada ya kusanya akaambia watu, yani majeshi zote ya jeshi lake ziletwe, wale mfano wako katika karibu na mji wa Misri, mfano wale wako kwa Mgori, yani vile ambayo ni Kenya, ni sehemu nyingi tofauti ambayo watu wanaishi. Kasema zisanywe ziletwe pamoja. Inna haulai la shirdimatun qalilun, hakika hawa watu ya Musa, Nabii Musa na watu yake, la shirdimatun qalilun, ay jama'atun, ni kikundi ambaye ni chache, ni kidogo sana. Wa innahum lana laghaitun, anasema wao wamefanya kitendo ambaye inatukasirisha, wametukasirisha mpaka hasira zimejaa katika vifua vyao, yani imejaa katika nafsi zao. Kadhalika anasema walifanya kitendo ambayo imetukasirisha. Kitendo hiyo sababu walikataa kumwabudu yeye, wakafata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakhtilafiana, wakafata Nabillahi Musa na Uislamu. Wa inna la jami'un hadirun, akasema sisi ni la jami'un hadiruna, sisi ni watu ambayo wanatahadhari future yao na mustakbali yao katika mji yao, yani tunajali, tunajichunga hatari yoyote ambayo inakumbwa katika nchi yetu na serikali yetu. Wa inna la jami'un hadirun, ay fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Yani anasema hatari ya Nabii Musa na wafazi wake ndio sisi tunatahadhari sana isituharibie katika serikali zetu na mji wetu wa Misri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, tumewatoa wao katika mabustani na ile maji ambayo mto zinatembea Nahru Nil katika mji wa Misri, ndio tumewatoa wao. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuondoa wewe katika neema ambayo amekujalia, ikiwa huwezi kumshukuru ukamuasi, basi anakutoa ndani ya hiyo neema, anakupeleka ile sehemu ambayo utapata adhabu yake. Anasema fa akhrajnahum, tumewatoa wao min jannatin, kutokana na mabustani na neema ya dunia ambayo walikuwa nazo, wa uyunin, na ile maji ambayo zilikuwa zikitembea chini yake, wa kunuzi wa maqamin karim, na kanz katika akiba ambayo zimejaa madhahabu na fedha, wa maqamin karim, na sehemu ambayo ya cheo ambayo walikuwa nazo. Mtu alikuwa mfalme, Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha. Firaun alikuwa na kasri, nyumba kubwa ya utawala wake. Hiyo yote Allah subhanahu wa ta'ala amemuondoa yeye siku moja, baada ya alfajiri kupambazuka akatolewa. Kadhalika wa awrathnaha bani Israil, hiyo neema zote na hiyo mabustani ambayo walitolewa wa Firaun na watu ya Qibti zote, nani akarithi baadaye? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika wa awrathnaha bani Israil, hivyo ndio tumewarithisha wana wa Israeli. Faatba'uhum mushriqin, wakamwandamana wao wakati ambaye asubuhi jua kabla hajatoka, wakiwa wanaelekea katika upande ya sharq. Faatba'uhum mushriqin falamma taraa aljam'an, sasa upande ya mashariki ndio wamejitokeza wakamwandaa, maana wakamfuata wakati walipokutana hizo kundi mbili. Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, wakati walipoonana kundi mbili, kundi ya Nabii Musa na Firaun watu yake, qala ashabu Musa, wale ambao walikuwa pamoja na Nabii Musa wakasema inna lamudrakun, sisi tumepatikana, tumekutwa na tumepatikana. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, Nabii Musa akasema kalla, hatukupatikana wala hatukukutwa na Firaun, bal inna ma'iya rabbi sayahdin, mwenye ako pamoja na mimi ni Mola wangu, yeye ndiye atanielekeza njia ni wapi. Ndio wakasema ya Musa, albahru amamana waladuwu waraana faina taquduna, mbele yetu ni bahari na nyuma yetu ni Firaun adui, tunaelekea wapi? Twende wapi?
Basi Nabillahi Musa ndio mzuri Muislamu waumini au maambia, imani ya rusul, imanul anbiya alayhi salatu wasalam, imani yao sio imani ambayo inababaika, yani kwa lahdha wakiifikia jambo ndio wao wako na ukweli na hakika ya dhati 100%, na wanaamini Allah subhanahu wa ta'ala ataleta faraji na njia zake. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin fawahayna ila Musa. Hadha alfa ni fa'u ta'qib, yani bila kuchelewesha jawabu. Hiyo hatari ni Muislamu ni mzuri, wakati uko kwa hatari ndio unaelekea moyo yako inaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe unababaika. Hiyo imani ndio hali ya juu. Fauhaina ila Musa, tumfunulia au tukampa wahi Musa, anidrib bi'asaka albahra, ewe Musa piga fimbo yako kwa bahari. Fanfalaqa fakana kullu firqin kadawd al'adim, bahari zimefunguka. Akapiga hiyo fimbo yake kwa bahari, maji ya bahari. Sasa maji zikakuwa kama mlima, zikapandana, zikatoka njia. Baadhi riwayat wanasema vile wana wa Israeli walikuwa kabila 12, ndani ya hiyo bahari ya maji zimetoka njia 12. Angalia uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila moja ile aweze kupita njia bila ya kuvurugana au kuvutana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fanfalaqa fakana kullu firqin kadawd al'adhim, yani kila kundi katika maji imekuwa kadawd al'adhim, yani kama mlima ambaye maji zimekuwa zimeenda juu, zimepandana. Wazlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin, kisha wale wamebaki zote wakafuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumemwokoa Musa pamoja na wafazi wake walikuwa na yeye zote. Thumma aghraqna al-akharin, na tukagharikisha waliobaki. Firaun wakaingia wakasema hii bahari imekuwa njia barabara, yani bado wanaamini hii ni uchawi ya Musa ndio imefanya hivyo, ndio wao pia wafuke wakaingia. Kabla hajatoka ule wao wa manzo na misho wao wakaingia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha maji ya bahari zirudi kawaida yake vile ilikuwa. Kale ahibati fillah, sababu hiyo njia aliwekewa Nabii Musa na wafazi wake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin wa fukka asra almasurin ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.